Saa chache tu baada ya majaji watatu wa mahakama kuu kumrejesha kazini kwa muda gavana wa Embu aliyeng'atuliwa Martin Nyaga Wambora, bunge sasa limenoa makali yake na kusisitiza kuwa hatma ya gavana huyo iliamuliwa Ijumaa iliyopita na kuwa hana budi ila kufunganya virago vyake.
Courts of law cannot injunct parliament. They cannot purport to control our calendar. They cannot dictate when we do our business and how we do it.
Majaji Hedwig Ong'undi, Cecilia Githua na Boaz Olao katika kikao chao mjini Kerugoya hapo jana walimruhusu Wambora kurejea kazini hadi Jumanne ijayo ili kutoa nafasi ya kusikizwa kwa ombi alilowasilisha mahakamani kupitia wakili wake Ahmed Nasir Abdullahi la kutaka uamuzi wa bunge la seneti wa kumtema ubatilishwe, lakini bunge linasema mahakama inapita mipaka.
How a court of law that is supposed to, among other things, go beyond the pleadings placed before it and take judicial notice of the happenings around the country can sit and dish out injunctions as if they are cakes in cake shops is most unfortunate.
Na kama kile ambacho huenda wadadisi wakasema ni kuonyesha ubabe wake, bunge la kitaifa limetishia kuipiga msasa sheria ya kuwakagua majaji na mahakimu ili kuwachunguza upya majaji wote walioteuliwa baada ya mwaka 2010. Majaji Ong'undi, Githua na Olao ambao wanashughulikia kesi ya Wambora waliteuliwa baada ya mwaka 2010.
Parliament, we have the opportunity to bring motions to discuss individual judges who we feel are still working with the same corrupt judicial service commissioners in bench fixing, that when they go to Kerugoya, they're sure of getting an order. When they go to Garissa, they're sure of getting an order.
Lakini tume ya utekelezaji wa katiba CIC imeonya kuwa huenda mtafaruku uliopo kati ya bunge na mahakama ukazua utata wa kikatiba.
The crisis, we are already there. Now, our challenge is to pull back from the crisis. And the danger that we face is beyond the crisis. We could actually, not to be too dramatic, we could slide into anarchy.
Bunge la seneti limesisitiza kuwa halikuwa na budi ila kuamua hatma ya Wambora licha ya kudaiwa kupuuzilia mbali agizo la mahakama la kusimamisha mjadala wa kuondolewa kwake.
Governor lazima awe katika wakati wote kujiangalia kisiasa na katika wale county assembly members, sababu wale county assembly members wakifika mahali waone sasa hawana confidence na wewe, basi siku yako ya kisiasa imefika na utaondolewa.
Afisi ya Wambora mjini Embu ilisalia wazi leo huku wahudumu wake wakiruhusiwa kurejea kazini baada ya uamuzi wa jana wa mahakama. Hata hivyo, Wambora hakuwa ofisini na iliarifiwa kuwa alikuwa kwenye mikutano mchana kutwa na mawakili wake kupanga mikakati ya kikao cha siku ya Jumanne juma lijalo katika mahakama kuu mjini Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.